Do, and I'm from South Sea here in Nairobi.
Thanks for that update, Herman. Of course, continuing to follow for more details, and we bring them to you as we get them. Moving on to Nakuru County, where the bodies of four fishermen who drowned while illegally fishing in Lake Naivasha have been recovered following a 2-day search operation. Two bodies were retrieved on Saturday evening, while the remaining two were recovered on Sunday morning during a joint operation involving the Kenya Coast Guard Service and local fishermen. Two of the victims were brothers from Kihoto Estate who had joined other youth fishing near the Carlo farm when they were attacked by a group of hippos. As they fled, 4 of the 14 youth drowned, while the rest managed to swim to safety. Naivasha DCIO Isaac Kiama confirmed that all those who were in the lake during the incident have now been accounted for.
The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake.
Ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi, anatokea saa 9. Mi naongojea mzee wangu, nakuja naletewa habari amekufa.
Watu ambao ni wa ziwa pamoja na fishery departments and my team from County Disaster and Humanitarian Assistance wamekuwa hapa this morning. Among the team we have the divers ambao wamekuwa wakienda kwa maji, and this morning they have been able to retrieve the balance of two bodies. Kwa hivyo mili nne ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukuwa handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa
Jana tulitoa miili miwili, leo tumetoa miili miwili tena. Hao vijana sasa hivi wameelekea kwa morgue. At the moment bado kuna vijana ambao wanahangaika hii Kihoto yetu, na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia.
In Kisumu.